Si mwanzoni alikuwa mtu mzuri.
Sasa hivi kabadilika.
Sasa hivi amebadilika, sio mzuri tena.
Sio mzuri tena kwa kweli. Sio mzuri tena.
Sasa hivi Umetokea kwake?
Japokuwa nimetokea kwake ila. Nimetokea kwake ila nilikuwa sitamani kurudi kwake.
Umemwaga?
Nimemwaga naenda kufanya kazi, lakini yeye anajua nikifanya kazi nitarudi pale. Kwa sababu si anajua nitakuwa na hela, kwa hiyo mimi sirudi pale.
Sasa umeacha vitu vyako?
Vitu vyangu sio shida, ni nguo tu.
Ni nguo tu.
Kama ni vyombo acha vikae, nitanunuaga hata vingine.
Kwani vyombo vyako vyake? Ulienda na vyombo vyako au?
Vyombo vyangu.
Vyako?
Nilikuwa na kopa kipindi hicho, si nimeacha kazi nilikuwa na hela.
Kwa hiyo ulinunua vitu.
Nimenunua ndio vitu.
Kwa hiyo ukanunua. Jamani, ila tunajifunza, si ndio jamani?
Yeah, tunajifunza sana.
Tunajifunza.
Na vitu, king'amuzi, Gesi, vyombo.
Hela zako zote, eh? Gesi. Ukanunua na hela zako, sio umefanyia kazi.
Vitu,
Uko safari hiyo ukumtumia mama tena.
Vyombo.
Ukasema, hizi ngoja nikaanzie maisha na baby.
Hapana, mamangu. Mimi swala la mamangu. Ndio maana mamangu, mimi na mamangu hatupo sawa kwa sababu wewe mbaba.
Ni mbaba. Ni mbaba au ni mkaka?
Kwa sababu wewe mkaka, mimi nataka tu niseme mbaba. Mimi na mamangu sasa hivi hatuangalishani kwa sababu ya huyo kaka.
Mama
Mamangu sasa hivi kanichukia mimi.
Kwa sababu ya mkaka.
Anaona kama vile nimekuja huku, yani huku ndo kumekuja kunibadilisha mimi tabia yangu. Kwa sababu mimi mama kati ya watoto wote mimi ndo alikuwa ananiaminia, labda mimi ndo msaada wake. Mimi nilikuwa napambana kwa ajili ya mama yangu. Yaani toka nimekuja huku mimi nimebadilika, kwa mamangu hanielewi.
Misaada ikakata, ikahamia kwa bwana.
Misaada imekata. Kwa hiyo mamangu mimi hanielewi. Umeona?
Misaada ikakatika kwa mama, ikahamia kwa bwana.
Kwa hiyo ndo nilivyoona namba, yani nilivyoona tangazo la namba za kazi kwenye TV, kwa hiyo ndo maana nilichukua haraka sana. Ndio chanzo cha kupiga simu hapo kwa Siana Watu nije nifanye kazi nitimize malengo yangu. Nikasema mi bado sijawa na uzee huo, mimi sio mlemavu na nguvu zangu. Kwa nini sifanye kazi kama zamani nilivyokuwa najituma? Nikaendeleza vile nilivyokuwa na plan kufanya kwenye maisha yangu. Yaani hapo kwanza nikawa najihoji mwenyewe. Kwanza hapa nipo napoteza muda, hamna cha maana ninachokifanya. Namwambia basi naomba hata 20,000 nianzishe hata nijifunze hata kunini, hata niwe na choma vikali vinani
Unamwomba bwana wako 20,000. Wakati wewe ni mtu uliokuwa unafanya kazi, ushapata malaki mpaka umemnunulia mama kiwanja, ulikuwa ushapata mamilioni ya hela, si ndio?
Ndio, kwa sababu Ndio, nilikuwa nafanya kazi. Ndio.
Si hizo hela zote ushashika?
Ndio.
Sasa unamuomba bwana 20,000. Wewe uliona hiyo akili yako iko sawa sawa?
Ndio hapo sasa ndio ukiomba unaambiwa mimi sina, subiri nikitafuta nitakupa, miezi inaenda. Subiri nitafuta nitakupa, utafanya tu biashara au mimi nitakufungulia biashara nzuri, sitaki sijui uuze nini. Nikamwambia Biashara nzuri, biashara gani hela?
Nitakufungulia biashara nzuri. Yeye anayo nzuri, ipi anayo? Yeye anayo ipi?
Hapana.
Wanapendaga kusema nitakufungulia biashara nzuri. Yeye ana ipi nzuri anayofanya? Alikupeleka ofisini kwake?
Hapana.
Hiyo biashara nzuri ambayo anakwambia wewe atakufungulia nzuri. Yeye ipi anafanya nzuri? Au na yeye ndio anapiga mark time huko, anazunguka zunguka udalali wa hapa na pale, anaokoteza hizo shilingi 2, akija na kuachia 500.
Muda mwingine labda unakuta vile anaongea labda na mwanamke mwingine.
Anaongea na mwanamke mwingine.
Anakwambia ngoja nitoke, anatoka labda nje pembeni anaongea. Afu ukimuuliza labda hata unamfuma kabisa kwenye message vile. Ukimuuliza, yani kuna watu ule mtaa kwanza wananishangaa. Wanasema hivi wewe mtoto umekosoa nini wewe? Maana umeolewa bado mdogo sana. Mimi naambia tu ni maisha. Hivyo tu naambia ni maisha. Kwa sababu nikasema da, muda mwingine ni kudanganywa kule. Watu wengi wanashangaa ule mtaa. Yaani kama vile mimi naonaga nasemwa tu mimi, mbona uko bado mdogo, mbona uko bado mdogo. Ukiangalia na maisha unayoishi, muda mwingine unaambiwa mimi sikuwa hivi, mimi niko mweupe mimi. Yaani mimi nikuja huko niko mweupe, nimekuwa mweusi, mafuta sina. Nina huu mwezi wa 4.
Ulikuwa unapaka mkorogo au tu weupe wako natural?
Hapana.
Ni weupe wa kawaida.
Wa kawaida.
Lakini ulikuwa yani una nuru yani, Umefubaa kwa stress.
Lakini yani tu sasa hivi yani Paka kuna mama ananijua tu tulivyohamia pale. Wanasema mwanangu siku hizi unapaka mafuta gani, mbona unazidi kuwa hivyo?
Ukwaje?
Mbona unaharibikia hivyo? Yani wananiona tu sipo sawa.
Unafubaa na stress.
Wananiambia unafubaa. Hivi mi nywele si kusuka, mimi naenda kukopa nywele za 500 kusuka kweli, naenda kukopa eti akipokea hela ndo ajalipe nywele tu za 500 kusuka inakuwa changamoto. Mafuta nimekaa miezi 4 mimi najipaka mafuta ya mboga.
Mafuta ya mboga.
Ndio, mafuta ya kupikia mboga, mafuta ya kujipaka. Hela anapokea kila wiki lakini hela haionekani. Nikasema hivi, nilikuwa nalia muda mwingine nasema ila mimi ndio maana mamangu nimemkosea pakubwa sana, nimemvunjia heshima. Hata mimi pia nimejivunjia heshima. Kwa hiyo muda mwingine roho yangu ilikuwa inaniuma. Naona hivi nimekaa hapa napoteza muda, yani ninafanya nini hivi, malengo yangu mimi ni nini? Ni kukaa hapa siku zote hizo. Hamna cha maana ninachokifanya, siingizi hela. Kwa hiyo ndo nilivyoona tangazo ikabidi nichukue namba. Nikasema hapa yani ndio hiyo kama tiketi yangu ya kuondokea, nikiondoka sirudi tena kwa huyo mwanaume. Kuhusu vitu mimi sijali. Taanzisha hata maisha yangu huko mbeleni Mungu akinisaidia, kwa sababu mimi bado mdogo. Kwa ndio chanzo cha kuchukua namba Na kuja hapa ili mimi kuja kutafuta maisha yangu, nifanye kazi kwanza, nianze upya.
Na kuja hapa kwetu. Kwanza upya.
At least yani mimi na mamangu tuwe sawa, mimi na mamangu hatupo sawa kwa sababu huyo kaka. Na huyo kaka naye kwa akili yake anajua labda mimi nikifanya kazi mwaka ukisha vile mkataba, anajua nitarudi pale kwa akili yake yeye. Na mimi sijamwambia chochote.
Wewe umemwambia utaratibu wetu? Yani yeye kwa nini ana akili hiyo? Ni wewe umemwambia kwamba naenda kufanya kazi narudi?
Yani nilimwambia naenda kufanya kazi.
Ulimwambia ni huku? Ulimwambia unakuja Wadada Center?
Na yeye aliona hilo tangazo.
Ah, mlikuwa wote. Mlikuwa wote mnaangalia kipindi.
Kipindi mimi naangalia kipindi. Kipindi mimi naangalia alikuwa kazini. Kwa hiyo mimi nilimwambia kwa sababu nilikuwa sina salio, kwa hiyo nilimuomba simu. Nikawa nimepiga hapa. Kwa hiyo ndo nikawa nimeongea nao. Kwa hiyo ndo nikawa nimemuomba nikasema muone hapo nilikuwa namjaribu nimuone hivi je ataniruhusu kuja kufanya kazi au la. Eti mtu ananiambia nenda ukafanye kazi.
Akakwambia nenda.
Nenda ukafanye kazi. Eti tuje tufanye maendeleo yetu. Muone nikajiuliza hivi kumbe huyu baba ana akili huyu. Kwa hiyo ananiambia mimi nikafanye kazi ili nipate hela tuje tusaidizane tena ili iweje. Yaani kwamba si kwamba hela yangu mimi yani ndo
Si kama vile ulinunua vyombo vya ndani.
Yani kwa hiyo mimi ndo nitakuwa nafanya maendeleo, ila yeye nikimwomba tu hata hela mafuta ya 500, subiri nikipokea wiki ijayo nitakupa. Nikasema yani hapa nikiondoka. Yani
ungechukua nguo zako zote.
Shida sio nguo. Shida sio nguo, nguo zinanunuliwa. Hapana.
Okay, kuna vitu, kuna pointi kadhaa hapa ambazo nafikiri.
Shida sio nguo
Kwa mfano hiyo pointi ya mwisho kwamba anataka ukafanye kazi ili msaidiane. Haina ubaya kwa mwanaume ambaye ye mwenyewe ndio anaonyesha mfano kwamba anafanya kazi na kipato chake anachopata na kileta ndani, nafanya maendeleo. Sio za kwake hazionekani.
Za kwake hazionekani.
Alafu wewe za kwako ndio za kufanya maendeleo ndani. Huo ni upumbavu na upuuzi wa hali ya juu.
Yeye akipokea hela haionekani.
Alafu yeye kwanza ndio kwanza anaongea na wanawake wengine mpaka wewe mwenyewe umeshajua kabisa ana mtu.
Mpaka anawasifu majina ya kiume. Alafu ukimwambia anakuwa mkali kwa sababu Hajawahi kunipiga.
hajawahi kukupiga. Ila anakuwa tu mkali ili usimuulize.
Anakuwa mkali, anakufokea muda mwingine ukilia lia, lia machozi ya damu. Una chakula acha, mimi ngoja nile nishibe. Namba kama hayo.
Alikuwa
Alikuwa yani huyo alikuwa ameshakuchoka na ndio maana ilikuwa rahisi kukuambia tu kimbia kafanye kazi uje ulete hela hapa tu nani.
Ukilia hivyo mbele za wanaume. Yani.
Tu lakini na pointi kubwa ambayo nataka sana hapa niisisitize ni kwamba sisi tumeumbwa wanawake ni wasaidizi, sio wa mama wa nyumbani. Wasaidizi ni pamoja na kutafuta uchumi wa familia, tusaidiane pamoja. Hiyo pointi lazima niisisitize, kwa sababu kuna wengine wanafikiri hela ya mwanamke, mi hela ni ya kwangu. Hapana, ndani ya familia unapaswa kusaidia, lakini kwa mtu ambaye ni sahihi, mwanaume ambaye we mwenyewe amekufurahisha na unajua kabisa huyu baba hela zake, nguvu zake anazotafuta ni kwa ajili ya familia yetu. Maanake sio za kwako wewe zinatumika nyumbani, za kwake anaenda kuongea wanawake wengine. Hapana, huo nao ni ujinga, sawa eh? Kwa hiyo mwanaume ambaye mtaunganisha nguvu zenu kwa ajili ya maendeleo ya familia, hakuna ubaya. Ulivyokuwa umenunua hela zako ulizofanya kazi ukanunua sijui ni gesi, vyombo, hakuna ubaya. Kama ingekuwa ni mwanaume ambaye ana hofu ya Mungu na anajua kabisa kwamba nimepata mwanamke ambaye na yeye ni mtu ambaye ni wa maendeleo, kila chake alichokuwa nacho amenunua kitu ambacho hapa ndani tunanufaika pamoja. Hizo ni baraka mbele za Mungu.